Kitu mbaya inanikuta mimi najaiisha.
Ah, aha, ah,
Umeona? Yaani mimi nikienda duka wananitanga tu wa pesa.
ah.
Kwa hata kitu kama ni cha pesa kidogo mimi anawekewa 1K. Hata ikiwa 5.
Wa?
Mimi nishai change mbele yao bro, unasikiza?
Na hizi catch feelings.
Hakuna chochote ili happen nikatoa nguo.
Eish, eish, eish. I always catch feelings kabisa.
Mimi sijai kuwa lele, mimi sijai. Mbona ni date boy?
Ah, kudate dem.
Mbona ni date boy sasa kama niko na
Si ndo amesema? Yaani
Hapa Kakuma kuna maboi wa
hiyo?
Yes, ndani iko nini leo tuko naye mgeni wetu, ni maarufu sana kwanza Kakuma. Yani maarufu sana na ni demu ambaye anajituma sana. Mimi siwezi mwita demu, acha nimwite Zuchu. Siwezi mwita demu. Hmm? Ama ni aje? Hivi nyinyi mademu nakuwa na furaha mkishaitwa mademu.
hapana.
Anyway tuko na Zuchu hapa ndani. Watu wengi wanapendanga kujua huyu msichana anakuanga lifestyle yake inakuanga aje? Mbona ni famous kwanza kwa kwenu? Nimekuanga aje? Kwani lifestyle yake iko aje huko Kakuma? So today ndani iko nini Zuchu amepatikana. Na leo mtakwenda kujua mengi kabisa kumuhusu na mengi kabisa kuhusu historia yake, anafanya nini? Anaweza kuwa hapa hivi ni doctor na nyinyi hamjui. Anaweza kuwa hapa ni shemasi wa kanisa na hamjui. Anaweza kuwa ni mama hata mkurugenzi na nyinyi hamjui. So leo tutakwenda kujua mambo mengi ndani ya Iko Nini. Welcome kwa kipindi chetu. Mambo vipi?
Wa.
Unatia unyonge mama.
Mimi ni kawaida yangu.
Alafu unajua venye umetabasamu hapo mimi nachanganyikiwa, mtoto wa kiume hapo.
Jamani.
We kama kawaida yako.
Kawaida yangu vipi? Wewe tata unanielewa kwanza aje? Wewe unanielewaje? Kawaida yangu aje sasa? Okay. So Zuchu, so unaweza tuambia like hayo mambo yako ya kujulikana, kitu ambacho kilikufanya ujulikane sana ilikuwa ni nini haswa na nini kilivutia watu mpaka ikabidi waseme mbona huyu Zuchu anafanana Zuchu wa Tanzania, anafanana msanii, ilikuwaje kwanza?
Mimi kuhusu kujulikana hata mimi sijui jina iliendaje, mimi sijui, mimi siwezi nikaongelea hiyo.
Yep.
Mimi nilijipata tu nimekuwa maarufu bro. Kwa hiyo mimi sijui iliendaje yani.
Alafu labda jina lako original inakuanga nani apart from kuitwa Zuchu?
Mimi najua ni hiyo tu, yani hiyo jingine.
Okay, ndani iko nini hapa tunapendanga kujuzana ukweli, ukweli uliojificha. So tutakuwa tunaangazia maswali ya kina na chanya ya Kiswahili hapo mimi natumia Kiswahili kidogo
Na yenye muundo.
na muundo na miundombinu
Kiswahili ya Mombasa.
Muundo.
Kiswahili ya Mombasa.
Ya Mombasa.
kidogo na miundombinu na ya mikakati na kiundani zaidi. So sasa kuna habari zenye tulisikia rumors zinasema sema ati sijui Zuchu ameolewa. I think ilikuwa ni the year 2025, 2025 year. Zuchu ameolewa, sijui kama ulikuwa unaolewa kweli na nani na ilikuwaga aje mpaka hizo rumors ziseme wewe umeolewa.
Hizo mwenyewe nilizipata mtandaoni, watu wananionyesha ndoa njema. Kwa hiyo mimi sijai kuolewa.
But unajua siku hizi mtu anaweza ingia kwa ndoa na akae siku moja na atoke, bado tu ni ndoa, si ndio?
Ah, ndoa gani?
Inatokeaga hapa Kakuma.
Ndoa gani?
Kwangu haijawahi. Kama ni kwako maybe inawezekana.
Hapana, si kwangu. Mimi nataka kuolewa.
Kwani wenye wanataka kuolewa na kama aje?
Wanakaje?
Si hao watu wenye waliushiwa ndoa njema ndio wanataka kuolewa.
Hapana, hapana.
Oh.
Uliona ndio waliushiwa.
Hapana.
Hapana.
Sasa shida ilikuwa nini like mpaka
No, mi unajua mwenye alipeleka kwanza hiyo story kaenda sana ni Primo.
Yeah.
Yeye ndo alianza kuniposti kwanza. Sijui ndo njema tena aliposti picha tukiwa na yeye. Sasa watu wakafikiri mimi nimeoleka na Primo. Na watu wengine wakaanza kuniwish, wakunikujia ni box nini, nikasema hapana. Hizo ni scandal stories za uongo, mimi sijai kuoleka.
Okay, so like wewe na Primo mlikuwa na mahusiano gani? Ya kimapenzi ama mahusiano tu ya kirafiki?
Primo ya kindugu, si ya kiurafiki.
Ya kindugu.
Yeah.
Primo ndugu yako?
Yeah, ndugu yangu.
Kivipi sasa? Mbona mimi sielewi hapo? Unanichanganya.
Ya kiufupi Primo ni binamu yangu.
Oh. So ikabidi binamu yako
Amoe tena, yani yeye ndo alipost akisema eti ameolewa, umeona?
Hakunioa, hakunioa. Yeye ndo alipost.
Si like alimuoa hapo.
Sasa Primo aje.
Alianza aje tu kuposti ubinamu hadi ufike
Sema ni ubinamu, ni kazini yangu.
Anyway, wait. Mimi naweza nikamsupport juu kuna day hata, yani kuna day hata Primo alimposti yogurt.
Mambo ni mengi.
Eti ndoa njema jirani, umeona?
Yeah.
Lakini hajapost picha akiwa na yeye akisema eti ndoa njema. Alipost picha akiwa na nani? Na Zuchu.
Si anamuishia?
Okay.
Kiufupi ni Primo ni kazini yangu, kwa hiyo chochote kinatafanya kwangu kawaida. Kama tu utani, jokes hivyo.
Kwa hiyo wewe ndio umempea uhuru.
Mimi sijampa uhuru wowote kwa sababu hata hiyo siku nilimcall.
Okay, na apart from kukupost anakuambia like, oh mama, happy happy marriage. Wewe kiupande wako, yani on your side, wewe kama Zuchu, wewe ulichukuliaje? Na kwa wale watu ambao like labda ulikuwa una date your time, ulichukuliaje na wao walichukuliaje?
Samaki ngoja kwa watu walikuwa na date.
Kwani ni wangapi?
Ah, okay, kwa mtu haya.
Kwa mtu mwenye nilikuwa na mdate, yeye ilimchoma hadi yeye ndo alianza kunicall eti kwani umeoleka?
Yep, alichukuliaje?
Nikasema aje tingia online. Sababu niingia online nikapatana na hiyo post, but mimi nimwambia elewa tu Primo ni kazini yangu. Kwa hiyo kila kitu kinata post tunaweza sema like jokes.
Na vipi kama ilikuwa ni ukweli sana, ukweli ndio ulikuwa mwingi sana, sasa sisi tutajuaje?
No.
Utajuaje kama kwa zimiana matao?
Amna. Mimi nikioleka bro, hakuna mwenye atajua kiufupi. Kwa hiyo mimi nichukua tu jokes hivyo.
Okay, so saizi wewe unajishughulisha na nini labda?
Hakuna, mimi bado mtoto.
Kwa hauna hata shughuli yoyote ambayo unayoifanya.
Sina mimi, sina.
Sasa mtu kujishughulisha kama ndio kujishughulisha inatokana na miaka ngapi kwanza?
Labda umwambie wewe ni mtoto wa miaka mingapi?
Kiufupi mimi bado mtoto, kwa mimi kila kitu nafanya na mzazi wangu. Sijakuwa like hakuna kile nakosa, kile nataka nikose.
Kwa mzazi wako.
Yaani kiufupi hakuna kile nataka nikose.
Yaani yeye bado ni baby mama.
Baby mama.
Mimi bado ni
Yaani yeye ni bado mtoto wa mama.
ya mtoto wa mama kama hivyo.
Baby girl.
Baby girl.
Yeah.
Labda unaweza describe aje kwanza Teta, una describe aje kwanza hiyo story yake? Wewe unaichukulia. Unajua kuna mtu mwingine akaniambia ati yeye angekuwa mtangazaji angekuwa anapigana sana.
Kwa nini?
Ati apendeki kudanganywa.
Anyway, yeye bado amesema yeye ni mtoto wa mama.
Kwa hiyo
Yeah.
So kila kitu mama yake ndo anamhudumia ya.
Ananifanyia. Yeah.
lakini mimi ningemshauri hii miaka yake sasa kwenye amefika ni time ya babake kula matunda yake, atafute kazi.
Wewe amekwambia yeye bado ni mdogo.
Unajua miaka yangu?
Hapo kwenye umefika tu.
Hapana. Udem ukimwangalia tu vizuri udem, hata kitovu chake bado hakijaanguka.
We, hiyo nayo
Labda.
Yeah, ni mtoto mdogo.
kuanguka ndio inakaa aje?
Unaweza mwambia simame.
Anyway, juhudi ya mtu huwa inaanza bado akiwa mdogo ya.
Yeah.
Yeah, ndo mtu akona anajifunza.
Unaweza ukatafuta kitu cha kujishughulisha nacho ili uko mbele uzoee.
Yeah.
Yeah, niko njiani.
Na labda kazi ya mikono yenye unajua kazi yako ya mikono ni gani labda?
Mi kazi ya mikono, mi najua kusuka kila style but sijishughulishi na mambo ya saluni mimi.
Na vipi unatamani kufanya mambo ya saluni ama
Sijatamani, ndio maana nimekuambia hakuna style ya saluni, yani ya kusuka kufanya nini, kitu chochote cha saluni hakuna kenye sijui.
Hey.
Lakini sijataka.
hujapenda yani kufanya hiyo kazi?
Na saa mwalimu wako labda mwalimu wako ni nani? Mwenye alikufundisha wewe jinsi ya kusuka?
Mwalimu wangu alikuwa anaitwa Madam jina sasa mimi kwanza tu kuniita madam kwa sababu alikuwa mwanamke.
Okay.
Jina yake nimesahau kwa sababu ni muda nimesomea masomo.
Yeah, okay.
Yeah.
So na labda na wewe katika hiyo hali yako ya kusuka style, kuna wale makastoma wako wenye wanakufuataga wanasema, ah, mimi kama sijasukwa na Zuchu siwezi nikasukwa tena.
Hapana, hakuna. Yaani mi kukaa chini, time ya kusukana kwanza hiyo ndo sina.
Yaani wewe una time ya kufanya kazi.
Yeah, sina. Ndio maana hata si mimi ningekuwa tena time ya kufanya kazi ningekuwa nimesha kufanya kazi saluni. But hiyo time
Sasa wewe like on your free time like wewe unakuwa unafanya nini kama ukiwa free ama haukuwagi free?
mimi nakuwaga free sana. Mimi ni mtu napenda starehe nini, but labda maybe juu sijapata shida eh. Shaona. Nikipata shida nitatafuta tu.
Na vipi kama like tuseme sijakuombea uolewe saa hizi, labda umeenda kwa mume wako, then wewe kazi yako ni kukaa tu chini tu, alafu wewe mwingine mwenye anajua kazi mkuwe wawili, so wewe ukuwe wa starehe, alafu mume wako ukuwe na mwanamke mwingine wa kazi, wewe unaweza kubali kitendo kama hicho?
Kwangu si mbaya, bora tu akuwe analeta do.
Hakuna, yani unaweza kukubali tu mume wako alipe house girl.
Mimi hadi boyfriend yangu namwambia toka na mtu wa pesa.
Sure.
Usitoke na dem nini amekaa.
Like wewe unakuanga na loud boyfriend yako anaweza kadate.
A cheat.
No. Kucheat. Si a cheat. Kwani boyfriend yangu akiniomba permission nataka nimtoke dem fulani kucheat?
Enyewe hiyo ni kucheat.
Hiyo ni kucheat.
Na nimemruhusu mimi. Aje sasa.
Hata kama umemruhusu sasa aje.
Eish, eish,
Aje sasa.
Anaanzaje kwanza kutoka na mtu mwingine?
eish.
Haja cheat, nimependa. Nimwambia bibi wangu toka na Teta. Na kweli wewe ukamkubali.
What? Ah.
Hadi nikiona call zenu kwangu si mbaya, message nini, haja cheat.
Yeah.
Sasa mimi naambia toka na mtu wa do.
Hey, mtetezi, mtetezi.
Samaki go.
So like wewe kuna maneno yenye uko nayo, yani iko in deep sana. Labda unaweza ukatuambia kwa wanawake wote ambao wanakuanga jealous, boyfriend yake akikuja kumwomba ruhusa, baby mimi nataka kutoka na dem fulani, wewe unaweza waambia nini?
Walai.
Yeah.
Kwa wanawake wene wana
Wako na ile like sahi hawapendi.
Hiyo jealous, yani hawapendi kuona watu hao wakiwa na watu wengine.
mimi naambia nini? Mimi naambia tu waache kujisumbua.
Yeah.
Mwanaume anachiti, hata demu akwe aje. Mwanaume anachiti tu. Kwa hiyo chukulia kawaida.
Acha uite Zuchu. Sasa ni nini kwanza kilifanya mpaka wewe uite Zuchu kwanza? Turudi kwanza hapo nyuma.
Oh.
Yeah.
Mi unajua kwanza hiyo jina nilichukua kutoka kitambo sana. Yaani hiyo jina nilichukua kama jokes tu. But nikashangaa ilienda aje. Kitu kenye kilifanya mara ya kwanza mimi nilikuwa mtu wa Fizi Empire. Kuna group hapo fulani hapo ya Fizi Empire.
Yep.
Sasa mimi nilikuwa mtu wao.
Ulikuwa dancer?
No.
No.
Ulikuwa?
Sikuwa dancer, sikuwa nini, sikuwa everything.
Member wao yani.
Mimi nilikuwa mwanamemba tu, tulikuwa wawili, mimi na best yangu. Sasa mimi na best yangu jina tu zilienda hivyo, Wafizi Wafizi, umeona? Mimi jina yangu sasa ilikuja aje? Ilikuja mimi waanza kuniconnect picha ya mimi na Zuchu, huyu Zuchu msanii.
Kufanya comparison.
Ehe, hivyo wana post. Sasa watu wa group ndo walianza kwanza kuniita Zuchu. Hao watu wa group ya Fizi Empire hao.
Yep.
Wakiniona wananiita Zuchu nini? Jite tu Zuchu. Unafeli wapi? Nini unamfanana? Mimi nikadanganyika. Sasa mimi najutia. Nikadanganyika, nikajiita Zuchu wa Fizi. Wa Fizi namaanisha Fizi Empire.
Sasa
Zuchu namaanisha hiyo Zuchu like walinipa mimi. Hiyo jina sikujipea, walinipea wao.
yeah.
Yeah.
Sasa unajutia nini? Na jina yenyewe ni nzuri tu bado.
Kuitwa Zuchu.
Hapa alisema ana jina ingine yenye anaweza jiita tofauti na Zuchu. Sasa unajutia nini na ulisema una jina ingine
Kipindi hicho hiyo jina nilikuwa naipenda.
kipindi hiki?
Na hakuna vile naweza change.
Wallahi.
Hata nikichange bado nitakuwa naitwa Zuchu tu.
Ni ukweli.
Lakini nani kuhusu hiyo ya Fizi Empire, mimi kuna fununu fulani nilisikianga tulitokanga na huyo nani, huyo jamaa wapo Fizi Empire.
Yani alidatingi manager wa Fizi Empire. Then after kudate manager akampea sema hapana.
Akampea hiyo jina.
So mimi ni Diamond.
Oh, yani jina ilikuja after kudate manager.
Huyu sasa atakuwa ai. Na ni siri mzito aje.
Oh.
Na sisi hatujaijua.
Si hivyo hata waelewi.
Ya, watu waelewe kabisa.
Sema manager alikuwa ananicrushia tu, mimi sikutoka naye. Yeah, hiyo ndio ukweli wangu.
Manager ndo alikuwa anakukrashia.
Yeah, but mimi sikutoka naye.
Okay. Huko aitoka naye. So like yeye ndo alisaje, lakini kuhusiana na yeye kuchagua jina ndio alikuchagulia jina.
Si yeye hata.
Ni nani?
Mwanamemba.
Wana member, yeah, wana member.
After kukuona karibu na manager.
No.
Yani after kuona kama anafanana na Zuchu.
Nimekuwa mwanamemba.
Oh.
Sasa wakaona mimi nafanana na Zuchu.
Ngoja mimi niseme, yaani huyu alianza karibu na manager ndo akamleta sasa kwa hiyo group ya nani ya Fizi Empire.
Ah, yeah. Oh. So wewe ulikuwa na ukaribu na manager, then manager akakwambia kuja Fizi.
Yeah.
After hapo then watu wa Fizi.
No, labda kuna kitu ameelewa. Mimi kabla hata sijajuana na manager, mi mwenye labda mwenye aliniingiza kwa hiyo group ya Fizi Empire, mimi naweza kusema ni best yangu marehemu.
Yep. Yep.
Yeye ndo alikuwa anamdate mtu hapo. Ya, na yeye ndo akasema yeye ni mwanamemba ko na mimi niende nikuwe mwanamemba. Iliingia tu hivyo. Kwa mimi nilijuana na manager, nimeshakuwa ndani ya group.
Oh.
Si yeye aliniita kwa group.
Okay. So
Tumeelewa.
far mpaka saa hizi wewe unaonaga kabisa hapa kambi like Kakuma In short unaweza jishughulisha na nini kama mtoto wa kike? Ama unasimamia kwenye kauli yako wewe huwezi ukafanya kazi?
Nitafanya. Time iko tu nitafanya.
Kwani kazi gani yenye unaonaga unaweza fanya kwa mbeleni?
Kazi naweza fanya. Naweza fanya kazi yote kiufupi. Bora tu nikuwe naijua.
Okay. So in the year I guess so ilikuwa in the year 2024 ulifanya birthday na birthday yako ilishika sana na watu walifurahi. So labda mbona 2025 hakuna birthday, 2026 hakuna birthday, ama tuseme hiyo time uliingia katika uchumi ama hali ambayo si nzuri kimfuko.
Samaki wewe kweli.
So ilikuwaje?
Okay, si mbaya.
Yeah.
2025 birthday yangu ilinipata nikiwa Nai. Kwa mimi sikutaka kusherehekea huko, sikuwa najuana na watu wengi, sikutaka kusherehekea huko mimi kiufupi. Yeah, ilinipata nikiwa huko. Maybe haitutegee.
Yeah.
Yeah.
So una maneno gani ya kutuambia sisi ambao labda una
Wait, Samaki, naweza nikakuuliza, yani unataka kuniambia kwamba mimi nikianza huu mwaka kufanya birthday hadi next year nifanye, mpaka next year nifanye, na mwaka mwingine tena nifanye,
yani wewe unaendelea tu kufanya birthday ikiwezekana, hata kama ni next next year, next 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 year.
No, unajua labda mimi nikueleweshe kitu.
Yeah.
Kufanya birthday au party si kufirisika au si kuwa na pesa. Sawa. Wako wenye wako na do na wataki hizo vitu.
si ndio?
Sasa mimi naweza fanya, unafanya kitu kenye unapenda, sawa? Na kenye kinakufurahisha, like unatamani tu ufanye kama hivyo.
Yeah.
Sasa usimaanishe eti nilifirisika au vipi,
Sijasema ulifilisika, nilikuwa nasema labda ni hali ya kiuchumi nini.
au sio?
Yeah. So mpaka sasa hivi wewe unasema kabisa inshallah Mungu akipenda.
Tutegee kwa hii inshallah. Yeah, Mungu akipenda.
Hautakuwa tena Nairobi.
Naweza kuwa ama nisikue.
Sasa tutegeaje?
Tegeeni tu kiufupi.
So okay. So tukiendelea kusonga songa, mpaka saa hizi labda unaweza toa ushauri gani kwa wasichana ambao wanaolewa sana siku hizi, juu kuna shortage ya wasichana wa kuolewa alafu wakiwa wadogo sana. So wewe kiupande wako unachukulia hiyo hali aje?
Mimi kiupande wangu kawaida sana.
Unachukulia tu kawaida tu, iko poa, iko sawa.
Sana, yani kwangu ni poa tu. Tena mimi nawapa hongera zao. Mapema ndo best bro. Yeah.
Walai. Okay,
Samaki yenyewe napenda kuongelea hiyo swali, si uoe basi.
Hapana, like unajua kuna vitu zingine zenye watu hawajui, especially kwa wasichana wadogo. Unajua kuingia kwenye masuala ya ndoa na bado hujajipanga, hauna kazi, first of all, hauna kazi, hauna
Sasa
Hiyo sasa imuhusu dem, hiyo inamhusu boy. Bwanake.
Maisha siku hizi si eti.
sasa like wewe unasema like saa hii wanawake wakae wakidepend kwa wanaume.
ehena, Yesu
Hapana.
Hiyo ndio inamaanisha.
ndio mume wake.
Hapana.
Sikiza, mi bwanangu hazinitegemea, mi ndo nafaa nimtegemea.
No,
Hata kama nitapata kazi au nitapata pesa, sitegemee yangu sana.
Mnafaa mtegemeane.
Yeah, wewe ndo baba wa familia my dear.
Nani Teta last time alisema kumpea mwanamke pesa, we kijana ukimpea mwanamke pesa unamharibu huyo mwanamke.
Ni ukweli.
So Teta hapo ulikuwa ajabu. Juu saa hizi bado unaruka hiyo historia.
Unasikia mwanamke, yaani mi nilisema kiufupi, mi nilisema yani upande wa
Aha.
Sikiza.
wapenzi, si ndio?
Yep.
Yaani kumpa mpenzi wako pesa, hata mtu ambaye kwanza hujamuoa, umeona, ndo vibaya, lakini
Aha.
Sikiza bro, unajua nini?
huyu ni mke wako, lazima
Teta hakusema vibaya. Bado tu alisema poa. Kuna mwanamke unaweza kampea pesa, labda shida zake yani ni kubwa sana kupita maelezo, na kuna zingine ile unampa pesa, unampa pesa, unampa uvivu kama mamangu vile amenipa uvivu. Mimi siwezi kufanya kazi, hakuna kenye nakosa.
Okay. Walai. So hapo hapo like wewe unaombanga boyfriend yako pesa.
Yeah. Siombagi mimi.
Amesema mama yake.
Walai.
Mamangu.
So boyfriend yako pia anakuanga na kuprovide nini like ah babe.
Kama nina shida kubwa sana emergency, naweza nikamwambia.
Na wewe like unaweza mpea boyfriend yako pesa?
Siwezi mimi.
Huwezi mpea.
Siwezi.
Sasa samaki hiyo ina Ehe, ukweli.
Siwezi mpea, labda akwe bwanangu. Yeah. Lakini boyfriend hapana.
Unajua Teta anaruka story yake.
Hapana, siruki story yangu.
Aya, last time
Wala mi nilisema kumpa yani mpenzi wako girlfriend, umeona, sio mke wako,
Na mimi like mimi nitarudi nikisema
na girlfriend
okay,
unakuwa unamharibu.
ampe boyfriend.
okay.
Sikusema
Yake ikikuwa kubwa anaenda kwa boyfriend ya so huyo boyfriend yake anampea pesa, si ndio?
Na hiyo ni sasa tu ameomba.
Si lazima utamuomba. Kwani utaenda tu "Ah, babe nini, oh, si lazima utamapproach, utamwambia babe, hapana, ni hivi na hivi. So like wewe Teta, ile ushauri yenye ulikuwa unatutolea like kupea mwanamke pesa na bado ako kwao na ana kazi ya kufanya.
na hana kazi ya kufanya bro,
Ehe. So huyu dada mwenye ana kazi ya ana hafanyi kazi saa hizi, wewe una ushauri gani?
mi siwezi wallahi, Zuchu, mi siwezi kukupea we kama ni yani siwezi,
Sikiza.
Sasa wewe utapeaje na ni
yani kama mi ni boyfriend wake mfano, siwezi.
Hawezi kunipea do. Sikiza, unajua?
Yani kama ni ndogo ndogo naweza kukupea,
Hapana
tena
lakini
ndogo.
nimpee nikijisikia nijifeel.
Yeah. Ah,
lakini maybe uniambie niko na hii pesa yangu kiasi, nataka uniongezee, umeona, hapo ni sawa.
Si yeye hata niombe.
Mi simtegemeagi boy wangu kwanza. Alafu mi nimesema maybe nikipata shida emergency, na si lazima anipe.
Ni kweli.
Shida emergency naweza nikamwambia kuna hiki na hiki na hiki nataka unisaidie hivi, utanisaidia aje? Hata akiniambia mi niko na hii, hakuna vile naweza kuelezea, niko na kidogo, chukua hiyo, si mbaya.
Ah, ni ukweli, ni ukweli, hapo ni sawa, sio mbaya, ni ukweli.
Sasa mara moja moja si mbaya. Yeah.
Mi nilisema kuhusu wale nani mademu ambao wanakaa tu, yani wana kazi yao ni kutegemea maboy, umeona.
Mi sina hiyo.
Okay, so Zuchu anatuambia yeye hapo kiukweli hawezi date, hawezi omba mwanaume pesa, mtoto wa mtu pesa. Na apart from hawezi sikia statement.
Hajasema hivyo. Yeah. Samaki wetu, unajua wewe kwanza sorry, unapindisha kusema tu kweli.
Eh.
Amesema anaweza but sio eti ni ile sana sana maybe kama kuna shida ingine yenye ya emergency, umeona, anaweza kamuomba but sio eti amesema haezi muomba.
Si ya daily. Yeah. Yeah. Yeah, emergency. Yeah. Si daily, no.
So ni ile kitu gani mbaya kabisa yenye iliwahi kutendekea Zuchu ukasema ai, hii ni mbaya?
Wait kwanza, enyewe guys, samaki ako single anatafuta mtu, so kama unaona unaweza msaidia, unaweza comment chini, ama kama unaona huwa umemcrushia ako single.
Single and searching. Anyway, yeah, kitu mbaya yenye imewahi kufanyikia Zu?
Mi sijai.
Hakuna kitu mbaya imekufanyikia kwa hii life. Na ni kitu mzuri gani yenye inakupeanga furaha most of the time?
Yeah. Kitu mzuri.
Yenye inakupeanga, yani inakupeanga tu furaha, yani ukiona tu inakupea furaha.
Kwanza kitu mbaya, mimi nilikuwa nimesahau. Kitu mbaya inanikuta mimi, najaiisha.
Ah, aha, ah,
Umeona? Yaani mimi nikienda duka wananitanga tu wa pesa.
ah.
Kwa hata kitu kama ni cha pesa kidogo mimi ananiwekea 1K. Hata ikiwa 5.
Wa
Unapata mimi ananiwekea 1K.
so like wewe unawekeanga vitu zako wanakuwekea 1 and 1K.
Sasa unaona? 1K.
Samaki
Hata kama ni ya 5
Ah,
100.
bob.
sorry.
Si 5. Unaona kama ni ya 5 wanaweka 10 ama 15.
Hey, yani so wewe
Wanajua ni
Wananitanga tu Zuchu huwezi kosa do. Aje sasa.
walai na wanakujua like hadi Nairobi ulikuwa unafanya hiyo kitu ilikuwa na kuwapenia.
Sema Nairobi, si unajua Nairobi tu ukifika hapo ni market, kwa wanaandika mabei zao hapo, kwa hiyo unachukua tu. Lakini hapo unauliza hii ni ngapi? Wewe utachukua na hii pesa, mwingine ukimuuliza kwani ulinunua na ngapi? Eti mbona mimi nichukua na hii? Sasa mbona kama ni mingi?
Ah, so like wewe yani hapa Kakuma ukinunua kitu unanunuaga yani kitu ya 5 bob unainunua tena unaweza nunua na 20 bob.
Mimi wananiwekea pesa mingi. Yeah, kama hivyo. Ama 15.
Tena imekutendekea. Hey, na si uko expensive.
Mimi
Zu, si uko expensive.
si yani si amesema like wana yani yeye wanamuelewa kama
So like hey, wanakuanga namwekea price ya kistar
Yaani wana yeah, sasa mi siko hivyo
kama na pesa
na eish eish eish. So
maybe hadi watu wengine huwa wanakuita boss lady nini,
sana.
sana.
Na mi sipendi.
So like, but lakini wewe ni tajiri kivyako.
ndo maana
Mi si tajiri.
Walai.
tajiri ni mtu mwenye ako na uhai.
Ana mbona uwekewe hiyo pesa? So wakikuwekea 10 bob bado una bargain ama unasema ah, chukua tu.
Unajua ya kwanza mi sijuangi kubageni. Sasa mimi wakiniambia hii kitu ni 1K, nikiwauliza mwisho, wakiniambia mwisho ni hiyo tu, ama leta 950. Hakuna vile tena nishushane ama nifanye, nawapea tu kama nimependa.
unawapea hivyo.
Ai,
Like unajua huyu hajui siri ya
Yeah.
we, mimi siwezi.
So wakikwambia like
Kama umependa.
Siwezi.
Siwezi.
kitu ya wanaweza kwa
Kama nimependa. Enyewe kuna kubagain. Kitu nanunua ni ya 1K but
Sasa wewe umekuja kuninunulia, nimesema ni 1K. Umebagain, nimesema 950.
si bado naendelea kukubagain.
Tena nakwambia punguza bei ya mwisho.
Eh.
Bei ya mwisho ni 950, juu umeanza na 1K.
Nakwambia weka bei ya mwisho.
hawezi sema nitolee 50 ya juu alafu nichukue na 9.
Mi wananikatalianga, sijui nini.
Hapana. Wewe kwanza
Eish.
Mie wanakataa.
yani si wanamuona boss lady amesema wanamuona kama vile ni mtu wa pesa.
Like ni boss lady. Na mimi niko na biashara bwana.
Watu wasinione boss lady, mi nawaambia guys, nyi wa maduka msinione boss lady, mimi mwenyewe nakulanga omena, sawa?
Hebu ambia hao watu wa maduka.
Walai.
Kama nyinyi tu. Mi si boss lady.
Wa. Hii ni ingine mwecheche. Okay. Kwa maisha yako ya saizi labda kuna mtu unapush naye, I mean una date ama uko single?
Na date.
Una date.
Yeah.
Unaweza mtaja huyo jamaa hapo kwa kamera jivyo.
Jamaa mwenyewe amekataa kutajwa kiufupi.
Lakini mnapendana na uko kwa serious relationship.
Amekataa. Yeah.
Mbona katai tu kutaja?
Hadi sijui shida yake mimi.
Wewe
Huyu jamaa kupendi.
Ah, hapana, sio hivyo.
Kama nipendi sijui.
Sio hivyo.
Unajua kila mtu na mambo yake, sasa amekataa.
walai.
Wallahi.
Teta anaga nani?
Nini?
Nini?
Enyewe hata kama singekataa basi singemtaja. Eh, bana.
Teta kila mwaka anakuanga single.
Kila mwaka mimi hajai date kutoka kati.
Maisha.
Lakini ndo poa.
Sijaifanya nini?
Date. Maisha tuteko private sana.
Achanga kuniharibia soko hivyo bana.
Walai.
Maisha yangu nakuanga private ya.
Ndo poa bana.
Na like huyo mtu like mko na mpango naye labda ya kuoana ama tu ni kudate?
Samaki, kwani kuna wenye saizi wana date
Tutaoana. Akiniambia
Kuona sasa hiyo ni matokeo sasa.
wakitegemea kuoana?
Like wewe kwa maoni yako unaona kuna kuoana?
Sijui sababu hata mimi mwenyewe mtu wake simjui, so lakini mimi kwa sasa hivi huwezi date ukitegemea kuolewa. Watu wenye wanaoa wenyewe wanaonekana. Ah bana.
mi na date nikitegemea mbele tutaoana.
Yaani hata
Sasa mi ni date juu tuchezeane ama tufanye mchezo.
Sure. Eh, mnapushiana time.
Ni game ama? Juu nipate mwingine mbele.
Eh bana.
Si mi sina hiyo.
Yaani ni unajaribu bahati yako wenyewe.
Mi sijaribu. Bora ni force.
Sasa na asipokuoa je?
Asiponioa sio ni matokeo ya Mungu, but mimi sijajiwekea hiyo kitu eti namdate huyu jamaa mbele hatutaoana ama mbele tutaachana tu. Mimi namdate tutaoana.
Na kuna confidence.
Bana.
Yeah.
Hiyo tu ni confidence.
Eti bora usikii bora force.
Bora ni force.
Walai. Na jamaa?
Kuliko yeye ya Teta, bora yangu.
Enyewe force, yeah, force mpaka i make it.
Hiyo yake eti ya kupush mbele nipate mwingine.
Si ndio?
Mi sina hiyo my dear. Mi sina hiyo.
Hakuna mambo ya kuoana saa hii walai.
Sasa
Hadi nimeishiwa pao.
walai, Zuchu umenimaliza nguvu walai. So Zuchu wewe unasema like wewe ni mtu ukiingia kwa mahusiano unakuanga unaingia serious
Naingia na miguu na viatu na kila kitu.
na moyo na figo.
Na kila kitu.
Unaingia wewe wote.
Si unaumianga
Sasa mbona mtu akikuumiza?
Walai, hebu ambia huyo mtoto.
Sijaumizwa ndo ushangae sasa. Mi nikiingia naingia na kila
Ah,
Walai, sasa hebu ambie kwanza huyo jamaa hapo mbele ya
kitu.
moyo wake ni chuma.
kamera, akikuumiza atarajie kupata nini kwanza?
My dear,
Hakuna, yani yeye ajaribu.
Hebu.
ukiniumiza I kill you.
Yeah. Walai, kafara direct.
kwa mganga.
Ama utatafuta waganga.
We guys, angalieni watu wa kudate ving'ang'a.
Mi niking'ang'a dia, hey.
Hey.
Usikii naitwa
Walai. Wewe ukishika
na Zuchu kwa Diamond.
Wewe enyewe umebeba jina, umebeba jina.
bwana, ukishika kijana unamshikilia na mikono hivi.
Amebeba jina, amebeba
Na kila kitu.
Walai.
jina.
Kila mguu
Eish, ai.
Zuchu ameng'ang'ania mpaka ameolewa.
kwa Diamond.
Hey, ameolewa, ndoa ya mkeke ilifanyika nani?
Hajaolewa ule bado. Hajaolewa. Ni stori za watu.
Hapana, sio stori za jaba.
Kwani hujaona hizo picha?
Ni ukweli.
Zinatokanga kila mwaka hizo.
Okay, so like sisi tulikuwa kuna time tulikuwa tulikuwa karibu sana na kijana anaitwa Last Born. Mlikuwa close na ikasemekana, hebu sikiza.
Wewe samaki, wait. Last one ameoa jana tu.
Wait.
Haina noma, acha ulize.
Mimi nakuja huko. So Last Born, yani mlikuwa hivi, sijui mlikuwa mna date ama vipi, labda unaweza kutuambia, ama tena ilikuwa ni undugu kama vile mlikuwa na official.
Ya, kila mtu anajua official ni kazini yangu, last born ni kazini yangu, kwa hao ndo alikuwa kama mabesti wangu wa vijana.
Okay.
Na tendo la last born kuoa wewe kama kazini yake ambayo mlikuwa karibu naye sana, haijakuumiza hivi?
Thank you so much.
Hata kidogo. Kivipi yani?
Itamuumiza aje?
Kivipi?
Inaanzaje kwanza wewe?
Mimi nampa hongera zake.
Allah.
Imagine samaki.
Iniumize aje? Yaani kivipi?
We.
Allah.
Hongera zake tu.
Alafu labda kuna ka surprise kote Kenya amewahi kupea wewe.
Ni kazini wake wewe.
Inawezekana, si ni kazi. Bina hamu.
Surprise. Hakuna surprise amenipa last day.
Binani?
Concentrate na vitu zako.
Hapana. Hiyo mambo yenu mimi ya kwanza huwa sipendi walai.
Okay, sorry. Diana. Okay, neno moja kwa vijana ambao wanakutazama kupitia New Generation. Yeah.
Wait, before hujamwambia kuna surprise umewahi mpea Diana, maybe nini?
Mimi nitajibu.
Diana,
Anyway, samaki amenipea vitu mingi. Hata siwezi hesabu.
Diana, wait.
na usiseme mbele ya kamera.
Sasa ni mpaka aseme mbele ya kamera, but hii kitu ni kama vile tu mmeamua tu ifunikwe. Mi nimeuliza samaki, sijakuuliza kwa nini ujibu wewe?
Okay, wacha mimi nijibu.
Mimi namsaidia kujibu.
Aha.
Okay, wacha mimi nijibu.
Nyinyi watu mna mambo.
Asikiza basi. Mimi Diana ameni surprise. Pia mimi nimem surprise. Even siku ya birthday yangu kuna mtu mwingine mwenye anaitwa Teta pia alini surprise. Yeah. Hata Diana alikuwa ananiletea zawadi.
Ai, usiseme hivyo.
Ah,
Anyway, mimi niko na swali.
Lakini yeah.
unajua ni nini? Samaki ni ametaka tu kujitetea, but haikuwa ifike huko
Sijui kama ni swali ama ni nini.
Yeah.
Zuchu atuambie, yani atuambie wale watu wenye wanamsemaga kuhusu akitembea na kina Serena.
Yeah.
wale mashoga zake.
Yeye anajisikiaga aje wakimsema?
Yeah, ngoja.
Na huwa wanasema wale mashoga zako ni mashoga nini, huwa unajifeel aje watu wakiwasema vibaya nini?
Au magei, watu wakisema vibaya, mimi sijifili vibaya au vizuri. Kwa sababu hawajanisema mimi, wamewasema wao.
Na pia zinafikanga kwako.
Labda yeah, zinafika kwangu na mimi wananisema sana, mbona natembea nao, mbona niko nao karibu sana nini, vitu kama hizo. Mimi kwangu nachukulia kawaida, mimi sijawahi yumba na sijui mbele yangu itakuwaje, kwa hiyo siwezi mcheka. Yaani mimi siwezi mcheka ulemavu wake.
Aya, so unamaanisha ni walemavu?
Na siwezi mtenga. Sijui sasa.
Inaweza kuwa ya.
Sijui kama ni walemavu au vipi, mimi sijui. Na mimi siwezi mtenga, yeye ni mwanadamu kama mimi, aje tu nimtenge. Akinikuja mi nakwanga free kwa mtu. Yaani mimi nitakuchekea kwa mtu ananichekea. Mimi nitakuwa serious kwa mtu mwenye yuko serious.
Mtu serious. Yeah.
Yeah.
Yaani una vibe na ule mwenye ana vibe na wewe.
Vizuri tu. Yeyote mwenye atakuja mbele yangu yuko sawa na mimi, yani ananielewa, tunaelewana vizuri tu, atakuwa best yangu.
Kwa hiyo wewe ukasirikaji wakikunani?
Ingekuwa eti nakasirika, ningekuwa nimeshaacha, yani ningekuwa nimeshaacha nao best, hata kuongelesha juu.
Mbona wao wakikutusi wewe? Niliona jana kwa comment. Wakikutusi, mbona wao wanakuwa haraka kuja kubishana? Kama vile wao ndio watetezi wao.